Umetoka wapi? Maana nimerudi na mama yako hatuja kukuta hapa.
Nilitoka kidogo, nilienda dukani, lakini sikuenda peke yangu. Nilienda na kaka Gosi.
Gosi,
Lileta sagala bigwa, bigwa, bigwa.
umeenda kufanya nini?
Kununua mswaki.
Uko wapi mswaki?
Bahati mbaya tumekuta amefunga. Aliniambia twende sehemu nyingine, lakini nimeona sijaaga nyumbani, kwa nikaamua kurudi.
Na yuko wapi wala kusindikiza?
Kaishia pale, kaniambia kuna sehemu anaenda lakini hatochelewa kurudi, atarudi kubadilisha nguo.
Sawa. Ujiandae. Matambiko yameshakwisha. Kinachofuata ni tiba yako.
Tiba? Baba atarudi kwa ajili ya hizo tiba?
Ninayefanya kazi ni mimi, si baba yako. Nimesema jiandae kwa ajili ya tiba zako.
Ilolo waliobya hangewocha ile kwizela mwikabuli ile na wazo wako fukula amakabuli hangelyo mshosha omukabuli inamalele ibingola ibingola nyato yanja ombigwa lenile simanzi bano balengano chwadondo cha ndolo balyo lileta sagala.
Kwanza nashukuru Mungu, bwaga tujamkuta hapa. Sasa huyu nahisi kabisa atakuwa yupo kule kule kwa mzee Chendu.
Ako tunajua tayari ni kakilomodhomo wako. Sasa kabla akajaimaliza kazi yake kule kutuongopea, si ndio? Na kuja hapa katukute tumeshaondoka, tumeshaenda kuimaliza kazi yetu kwa Mkuza, sawa?
Kweli kabisa.
Hapo sasa ngoja malizia hapa. Yana hii. Sawa. Unaona hii dawa? Hii dawa sio kausha damu tu. Hii ni kausha kumbukumbu.
Hii hapo hiyo.
Yaani maelekezo yake ufuate, usije ukajivuruga vuruga. Ukifika pale sasa tumeshapata skendo skendo, kamelala kanaumwa kamkuza. Fika pale unakanyakia taratibu kama komando kipenzi, unakapaka usoni. Ukisikia tu kamepiga chapya, cha! Maligea.
Wewe Kiepe kiboko. Ila tu Kiepe, kumbuka usivunje makubaliano. Yaani mimi tena niende kwa Mkuza nikamwage da. Baba yangu hapo itakuwa ngumu. Kwa kuwa wewe ndo mtaalamu na tumeshaelewana, na kuomba nenda mwenyewe kaifanye hiyo kazi, kwa sababu bwaga hazonto pale katuambia kwamba yeye Mkuza anaumwa yuko yoi. Sina imani kama amenidanganya. Naenda pale na nishakuambia Mkuza akili zake kama ambresi, wanawasha taa hizi ana nyekundu na blue. Ndo naenda kumbe haumwi mzima, afu namkuta kawasha ile indicator nyekundu ile.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Wanawake tukijikubali tunaweza.
Dada Nyamala, mimi niseme nashukuru sana kwa kuonyesha kaburi la pacha yangu. Ila hilo kaburi linaashiria kabisa kama pacha yangu hajazikwa hapa. Na naamini mimi pacha yangu ni mzima.
Kivipi?
Utajua tu dada Nyamala. Twende nyumbani.
Sawa, ukipata muda utaniambia.
We baba we, hebu jishikilie. Wanawake tena? Sijui ka left group. Sawa. Pamoja wanawake tunaweza. Ila mimi ninarudia tena kwa msisitizo na sisitiza, kwa Mkuza siendi. Na kama nikinyanyua miguu yangu nikienda kwa Mkuza, Kiepe usitegemee kwamba nitakulipa hela. Sikupi hela, maana kazi nitakuwa nishaifanya mwenyewe, nishaimaliza. Upo?
Sasa hapo ngoja, shika hapa. Tulia, tulia. Kipipi?
Ndio Kiepe.
Umejiandaa kwa ajili ya vita?
Nipo tayari tena, na uchungu sana na Mkuza kwenye hili.
Sawa.
Na vita.
Ndiyo, nipo tayari.
Mashuti tu.
Mpaka kwa Mkuza.
Mimi nimewaita hapa nina kikao na nyinyi. Kipunje, dada yako aliniambia kuhusu rafiki yako, lakini wewe hukuniambia chochote juu ya huyo rafiki yako.
Ni kweli shemeji, sikupata wasaa mzuri wa kukaa na wewe chini kulizungumzia hili, kwa sababu nilihofia utakuwa labda umechoka na safari, kwa hiyo nikabidi nikuache upumzike. Lakini huyu unayemuona hapa anaitwa Mbwembwe, ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nikiishi naye mjini. Tumesaidiana kwenye vitu vingi sana, lakini hapa kuna matatizo yake kidogo ambayo amemfanya aje hapa kijijini ili aje kuyaweka sawa.
Shemeji, mimi hapa naona kwenye utambulisho hapa kuna mambo hayajakaa sawa. Mimi bwana Kipunje sio rafiki yake, mimi ni ndugu yake wa damu. Na labda nikuulize jambo moja tu. Kwa mfano dada yetu sisi huyu kapotea huyu, na wewe unampenda, utomtafuta?
Ningemtafuta kwa sababu ni mke wangu, lakini hajapotea na ndio maana unamuona yuko hapa.
Sasa mimi mwanamke wangu ameshapotea, ndio maana nipo hapa namtafuta. Na kupotea kwake tofauti na unavyofikiria wewe. Yule alikuwa anasemekana amekufa kabisa. Baada ya kufika hapa Kipunje ndo kwamba huyo mtu hajakufa, huyo mtu yupo huko. Na kweli mimi nimekuja, Zuhura nimempata na Zuhura akanikumbuka kama mimi ni nani? Mbwembwe wake. Nilikuja naye hadi hapa. Kufika naye hadi hapa nikafika kule uani, bwana dada bwana mimi Zuhura nimempata na naondoka naye. Dada akasema sawa, wewe nenda naye. Nikaona kwa sababu fedha mfukoni sina, nikaenda kule nyuma nikampigia dadangu mjini, bwana dada hivi na hivi na hivi, njoo uniletee fedha. Dada akasema nakuja. Sasa narudi hapa simuoni Zuhura. Zunguka zunguka simuoni Zuhura, nikamwita ndugu yangu tu nikamtafuta, tukaenda tukamtafuta huko, Zuhura tumemkosa. Sasa ninachokihisi mimi, Zuhura atakuwa kwa mzee Chendo.
Sasa huko mnapofika ni pabaya. Hivi wewe unaweza ukapambana na mzee Chendo?
Leta hiyo. Maimuna kaniambia,
Walimwengu wabaya.
Subiani kaniambia,
Walimwengu wabaya.
Maimuna kaniambia,
Walimwengu wabaya. Kiepe, mpake haraka usoni.
Maimuna kaniambia,
Walimwengu wabaya.
Maimuna kaniambia.
Walimwengu wabaya.
Kameona.
Kaka, umeamka?
Kolabwa, wakati ule nani aliyenipiga?
Mimi sijui, mimi nilikuwa nimetoka na shemeji tulienda kisimani.
Na wewe hapa kwangu
Eti na wewe hapa. Ngoja tumepalangana kiasi gani kuja kusaidia wewe huku. Dala hapo niendelee kutibia mimi hapa.
mimi huwa siongelei.
Hey!
Shemeji, mbona unakuwa mwoga wewe? Hivi chini ya jua kuna jema? Madhari ya binadamu na mimi binadamu, kwa Mungu dogo sana hilo. Lipo ndani ya uwezo wangu hilo.
Hivi kweli una uwezo wa kupambana na mzee Chendo wewe?
Kipunje, hawatujui hawa sisi. Usichokijua, mimi nina mganga mahiri. Huyo mganga shughuli na chochote. Na huyo mganga mwenyewe wa kike. Sasa usimchukulie poa. Ukisikia mganga wa kike, basi ujue ni mashine. Mzee Chendo haniwezi.
Ah, una mganga wa kike alafu mashine, si ndivyo? Sasa basi, mimi sina mganga wala kiganga. Ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Uingie pale ndani, utoe kibegi ulichokuja nacho na uondoke. Maana mimi ni mzao wa hapa na huyo Chendu tunafahamiana vizuri tu. Sitaki muniletee balaa katika mji wangu.
Aswa hiyo nzuri hiyo. Shemeji hiyo nzuri. Kabla hujanitoboa sindano mimi, jitoboe wewe. Maumivu yake ndio utajua unitoboe au uache. Nilikugundua mapema kama wewe una kisokolo kwinyo. Una roho mbaya wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Mimi
Wewe huyo, mimi hapa siondoki. Kuondoka kwangu nipate Zuhura au uje grade au nichukue. Mimi hapa siondoki. Umemwona yule dada? Yule ni dada yangu mimi ambaye ni dada yake Kipunje. Ni maamuzi yake abaki hapa au aondoke mjini, maamuzi yake. Ndugu yangu, twende kwa mzee Chendu tukapambane naye kumpata Zuhura.
Kwa mzee Chendu tena, ina maana maswaibu yote yalotukuta umeshasahau?
Ndugu yangu, vita ya kwangu mimi ndio vita yako wetu. Tukubaliana tokea mara kwanza. Ndugu yangu, twende.
Wewe Kipunje, baki hapo hapo. Sasa inua hiyo miguu yako uone.
Na tena ukitoka hapa ukienda huko, basi baki huko huko. Hapa kwangu sihitaji nikuone.
Ndugu yangu, usiwafuatishe hao waoga. Hao waoga. Mimi nakuamini. Naenda kuongea na dada, naanzisha vita, natangulia. Nategemea msaada kutoka kwako.
Kwani hapa kuna balaa gani? Mbona sielewelewi mke wangu?
Yaani sasa hivi Kipunje nitakubadilikia kama kinyonga. Utasema mimi sio dada yako tulizaliwa tumbo moja.
Na wewe hizo dawa
Hizi dawa mimi kwenye kupita pita kwangu kijijini nikaambiwa Mkuza anaumwa, nikasema nisije nikamkosa shemeji yangu mpendwa akashindwa kumwoa mdogo wangu Kiberiti, ngoja nimwahi mapema. Nikazunguka, huyo mtaalamu wangu atoka Nigeria, nikaenda nikamfuata, ngala twende na shemeji yangu anaumwa, hoi hoi, maana najua kijiji hiko ilivyokuwa chawi. Ndio nikaja naye babangu. Ah, uganga anajua, ana juhudi, yani kafanya hivi tu na jicho funo.
siku nyingine umuelekeze kwamba mimi sipendi mtu anaongea sana. Afu muda mwingine wema waga unaponza. Nenda mtafute alionipiga.
Ah, Mkuza sasa huo uonevu. Mimi nitampatia wapi na nitamjua wapi? Ikiwa wewe mwenyewe uliyepigwa haumjui, mimi nitamjua wapi jamani Mkuza huyo mtu? Family life. Sawa, nitamtafuta.
Na wewe mtafute alionipiga nani?
Mimi kaka.
Na wewe umekufa au?
Nipo nasikilizia maumivu kwa mbali. Aila baba una kofi. Kipipi? Mbona kuniambia kama hivi vita ni ya maji maji?
Kiepe, nilikuonya kwamba tunapoenda so rahisi. Sasa wewe ni kawaida yako kuyatimba. Kiepe baba, au umeyatimba?
Sio kila mmoja anahitaji kutibiwa. Sawa? Siku ukiniletea mganga hapa kwangu, nitakuua wewe na mganga wako.
Baba mganga, umesikia maneno ya Mkuza? Ni kuahidi tu Mkuza wangu, mimi kuanzia sasa sitaki kabisa kutembea na waganga na sitotembea nao. Sio wewe tu, yani waganga wote mimi nitajiepusha nao ili tu bado sana nategemewa mimi na wadogo hawa, afu mimi single dada. Tafadhali Mkuza, nahitaji huruma yako.
Haya, ondoka.
Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Kaniletee kiko nivute.
Hey. Hey, hatari.
Shoga yangu kidogo huyo.
Lakini kizito dada. Haya, safari ya wapi?
Nilikuwa naenda hapo dukani, kaka kaniagiza.
Kaka yako?
Kakaangu Kimeza karudi.
Kimeza karudi. Na kutuma dada. Nenda kamwambie kaka yako Kimeza nina shida naye.
Una shida gani tena na kakaangu?
Mdogo wangu ukikua utajua, sawa?
Haya, nimwambia ukute wapi?
Wewe ukishamwambia tu Kadogo amesema na shida na wewe mkutane, yeye anajua sisi tunakutaniaga wapi.
Haya. Hizo taarifa zako nifikishe akiwa na mke wake au nivute pembeni kaka kama kaka.
Unataka ujifanye wewe ni mubli. Sasa mwambie akiwa na mkewe ili akubomoe huyo mke wake, ila taarifa zangu zifikishe. Nimemaliza mamdogo anti.
Kidogo na kaka shida gani? Mengine ya mabalaa, niache mia.
Lileta sagala mbigwa bigwa bigwa yabizile gagala mbigwa.
Heshima yako kiongozi.
Asante.
Nini maana ya kukaa hivyo?
Ili tuongee tukiwa sawa. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Kuna taarifa nilikuwa nimekuja kukuletea. Imekuwa vyema zaidi nimekutana na wewe njiani. Wakati natoka kwenye mishimishi zangu hapa, nimewaka zangu niko mwa, nikakutana na Kipipi yupo na Binzuruza. Nimekutana nao huko polini wanaenda kuchimba dawa, na sio dawa, huenda ile ni sumu, anataka kumwangamiza Mkuza. Na mimi Mkuza ni shemeji yangu mimi kipenzi. Na wakishamuua mimi nitawaza mbali sana, mafilingi, mafilingi. Baada ya kutoka kumuua Mkuza, wakuja kuangamiza wewe.
Huyo kijana namfahamu na alikuwa kwangu, ila ametoroka. Hivyo nikimaliza taratibu zangu nilipanga nimtafute, lakini pia nashukuru kwa kuniletea taarifa. Kuna lingine ama ni hilo tu?
Ni hicho hicho tu. Kwa maana huyo Binzuruza anaonekana anadharau sana, afu ananisumbua sumbua sana.
Sawa, unaweza kuondoka.
Samahani kiongozi. Mimi nipitie huku au nipitie huku?
Kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Kufanya nini?
Kuja kukupasha taarifa.
Na taarifa si ushanipa? Rudi ulipotoka.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Binti.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa.